Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa mzunguko wa pili wa kundi F michuano mikubwa ya AFCON ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Zambia, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 2 usiku, ambapo mchezo huu utachezwa katika jiji la San Pedro. Utakwenda kulikutanisha taifa la Zambia dhidi ya Tanzania, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa pili kwa Tanzania, mchezo wa pili kwa Zambia. Kumbukwe Zambia waliweza kuanza mechi yao ya AFCON dhidi ya taifa la DR Congo na waliweza kutoa sare ya goli 1-1, huku Tanzania wakianza mchezo wao wa kwanza katika kundi F dhidi ya Morocco na kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 3-0. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao Tanzania anahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya AFCON inayoendelea pale nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. E bwana, kama ni Mtanzania unaamini taifa la Tanzania litakwenda kushinda mbele ya Zambia, bonyeza like katika video yetu, alafu twende eneo la comment, ka comment hapo kuisapoti Tanzania, kuitakia heri ya ushindi wa goli ngapi. Hebu nenda eneo la comment ukacomment kwa upande wako unaitakia timu ya taifa ya Tanzania ushindi wa goli ngapi mbele ya taifa la Zambia. Kumbukwe historia inaonyesha timu ya taifa ya Tanzania sambamba na Zambia zimekutana mara nne. Katika mara nne Zambia ameshinda mara tatu, huku sare ikiwa ni mchezo mmoja. Tanzania haijawahi kumfunga Zambia, kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa tano. Na katika msimamo wa kundi F, anayeongoza ni Morocco mwenye alama 3, DR Congo katika nafasi ya pili akiwa na alama 1, Zambia katika nafasi ya tatu akiwa na alama 1, huku Tanzania akiwa anaburuza mkia na pointi 0. Kwa hiyo ni muda wa Tanzania kuweza kupata ushindi ili kuweza kutoka huko mkiani na kusogea eneo la juu ambalo litaweza kuwekea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu robo fainali michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023, lakini michuano hii inachezwa mwaka 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco akisaidiana na kocha wake msaidizi Juma Mgunda wameweza kufanya mabadiliko ya kikosi ambacho kitakwenda kuanza kutoka kwa kile kikosi ambacho kiliweza kupangwa na kocha Adel Amrouche, ambapo kwa sasa tunashuhudia kocha huyu Adel Amrouche ameweza kusimamishwa na CAF mara baada ya kutoa lugha chafu katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco. Kwa hiyo kwa sasa timu ipo chini ya Mgunda sambamba na Hemedi Morocco. Kwa hiyo kupitia makocha hawa wameweza kutangaza mabadiliko ya kile kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza. Tukienda kuanzia kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Aishi Manula. Lakini fullback namba 2 ambaye atakwenda kuanza ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Haji Mnoga. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca, huku namba 5 wake ni Dickson Job the Shark. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza Sospeter Bajana. Namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Simon Epigodi Msuva, huku namba 8 yani box to box midfielder atakwenda kuanza Mzamiru Yassin Selemba. Eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kusimama mchezaji Kibu Dennis. Namba 10 atakwenda kuanza Faisal Salumu ama Feitoto, huku namba 11 akienda kumalizia team captain Mbwana Ali Samatta ambaye atakuwa na kazi kubwa ya kutokea pembeni na kuingia ndani kuweza kuongeza idadi ya washambuliaji. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya kocha Pep Guardiola Mnene sambamba na kocha wake mkuu ambaye ni Hemedi Suleimani Morocco. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa kikosi hiki ambacho makocha wameweza kuanza nacho. Kwa upande wako unaiona Tanzania ikishinda goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.